Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Waeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Samuel alikuwa ameamka asubuhi, yani Samuel huyu, na alikuwa anashangaa kweli kweli kuona kwamba kulikuwa na baskeli mpya na sio ile ya kwake ambayo ilikuwa imeharibika jana. Alikuwa anastaajabu tu kuona ni nani aliyekuwa amemnunulia hiyo baiskeli. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 9. Si baiskeli yako hiyo kwani Sam? Kwani ujumbe hapo kwenye karatasi haujausoma? Ni ya kwangu mama, nashukuru sana. Mbona sasa unajisumbua sana kuninunulia baiskeli? Ningenunua tu mimi mwenyewe mama, kwani leo ni birthday yangu. Mimi nikununulia baiskeli kwani niko na pesa ya kuchezea? Wewe Samuel vipi bwana? Ama baba ndio atakuwa ameninunulia mama? Niambie basi mama, kama ni baba ndio amenunua baiskeli. Baba yako bado anauchapa usingizi ndani, amekununulia muda gani ya baiskeli? Mwana mama huyo ambaye na mama yake alikuwa anamuuliza vile kijana wake. Sasa mama, ni nani ambaye amenunulia baiskeli? Ni Angel huyo. Angel ndio nani mama? Samueli alishukwa na kigugumizi cha ghafla mara baada ya kutajwa jina hilo. Ni Angelina binti wa bosi wako ndiye ambaye amekununulia hiyo baiskeli. Amekuja hapa akakuulizia akasema kwamba amekuletea zawadi, nikamwambia kwamba umelala bado. Ni kuamsha, akasema hapana. Ukiamka utaikuta yeye ana haraka zake. Na mimi nikasikiliza matakwa yake, basi sije kuamsha. Umeamka mwenyewe na kuikuta hiyo baiskeli hapa. Ah, kumbe Angelina alikuwa amekuja mama, alikuwa amekuja kufanya kitu gani? Samueli alizuga tu, alikuwa anachekacheka kwa aibu akihisi mama yake alikuwa ameshagundua kitu. Amesema kwamba unafanya kazi nyumbani kwao. Sasa basikeli yako yeye alisababisha ikapata itilafu, amekuomba pia msamahani kwa hilo. Mungu wangu, anamaanisha kwamba mama ameshajua tayari kwamba sifanyi kazi ofisini, nafanya kazi nyumbani kwa watu. Alikuwa anazungumza vile kimoyomoyo Samueli, na huku alikuwa anajiuka na kichwa chake na kuangalia pembeni. Mama yake aliguna na huku alikuwa anamtazama kijana wake huyo, na huku alikuwa anatabasamu tu usoni. Katika upande wa Angelina, alikuwa anaendesha gari dogo la mama yake mida hii baada ya kutoka nyumbani kwa Samuel kumpelekea kijana huyo zawadi ya baiskeli kwa pesa yake mwenyewe ambayo anayo kwenye akaunti yake ya benki, na huku alikuwa amepokea mkopo wa chuoni, yani boom. Akiwa kwenye foleni aliinamisha uso wake chini na huku alikuwa amejawa na mawazo mengi kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetokea jana. Alishusha pumzi ndefu na kuitazama simu yake. Alimpigia simu Andrew kwa mara nyingine tena. Namba hiyo iliita kidogo na kisha alijibiwa na bidada maalum ambaye kazi yake ni kupokea simu za watu bila ruhusa, akimwambia kwamba ndugu mteja, samahani, namba inayopiga inatumika kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye ama mwachie ujumbe wa sauti kwa gharama zile zile. Atakapomaliza kuzungumza ataukuta ujumbe huo. Bidada huyo alimwambia vile akiwa anamaanisha kwamba alikatiwa simu kwa makusudi kabisa. Nimekukosea kitu gani mimi Andrew jamani? Ni kwa nini unanifanyia mambo kama haya? Yaani mimi kukupenda ndio imekuwa ni sala ya kuniumiza mimi mwenyewe kweli? Alikuwa anazungumza vile bidada huyo akiwa anatazama simu yake hiyo na kuiweka pembeni. Haikupita hata dakika moja simu yake ilianza kuita. Alishtuka kwa furaha akachukua akidhani kwamba atakuwa ni Andrew ndio alikuwa anampigia, lakini hakuwa ni mwanaume huyo aliyekuwa anamdhania. Alikuwa ni rafiki yake wa kike. Akaipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Angelina. Abe. Angelina aliitika vile kinyonge kweli kweli. Vipi tena, uko wapi rafiki yangu? Mimi niko barabarani. Vipi kulikuwa ni unataka kuja nyumbani ama? Hapana, sio hivyo. Uko na gari barabarani? Ndio, niko na gari la mama naendesha. Basi njoo hapa kwenye beach hapa haraka. Kuna kitu gani tena jamani, mbona unanipatia pressure kama hivyo? Wewe njoo tu, wewe njoo kama nilivyokuambia, njoo haraka hapa. Ah, sawa basi nakuja. Niko barabara hii hii nakuja hapo.
Angelina alikuwa anamjibu vile rafiki yake huyo na kisha kukanyaga mafuta akiwa anageuza gari na kulitoa kwenye foleni kwa shida. Alikuwa anabadilisha barabara akiwa anaelekea mpaka kwenye ufuko, yani bichi ambayo alikuwa ameelekezwa na kuitwa na huyo rafiki yake, ambako ilikuwa ni kama kilomita 1 kutokea pale ambapo alikuwepo yeye. Alipofika aliegesha gari lake kwenye ufukwe wa bichi hiyo maarufu hapa nchini, na ulikuwa ni ufukwe wa watu wote usiokuwa na kiingilio. Akampigia simu rafiki yake ambaye alimwelekeza alipo na kisha walikutana uso kwa uso. Na kumbe haukuwa mbali kabisa Angelina, eh? Yaani nilikuwa barabarani tu hapo ndio nilikuwa naelekea nyumbani. Vipi, kuna kitu gani mpaka umeniita ghafla ghafla hivi? Una kifua lakini Angelina? Unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba una moyo umeuandaa kwa chochote kile ambacho naweza nikakuonyesha. Kwani kuna kitu gani tena? Mbona unanitisha sana mwenzako? Twende tu Angelina. Mimi sipendi uongo uongo na umbea bure kumwona rafiki yangu mkubwa kama wewe Angel unadanganywa wazi kabisa. Rafiki yake huyu alikuwa anazungumza vile, kisha alimshika mkono Angelina na kumvuta taratibu akiwa anampeleka baharini kabisa, ambako huko kulikuwa na watu walikuwa wanaogelea na wengine walikuwa wanatembea tembea pembezoni mwa bahari. Wengi walikuwa ni wawili wawili, mtu na mpenzi wake ama kapo. Wengine walikuwa wamejilaza kwenye mchanga mweupe wa pembeni mwa bahari hiyo iliyokuwa na mawimbi mepesi wakiwa wanapunga upepo. Kuna kitu gani kwani? Tazama kule. Rafiki yake alikuwa anamuonyesha vile Angelina kwa kutumia mkono wake. Wapi huko, mbona sasa sione jamani? Angelina jamani, huoni wale akina nani wale? Huwaoni kweli? Wewe una macho gani? Alikuwa anamuonyesha vile. Ndipo sasa alipomwona bidada huyu alipokuwa anatazama na kuwakuta wapenzi wawili walikuwa wamevaa mavazi ya ufukweni. Mwanamume alikuwa amevaa boxer tu kifua wazi na bidada alikuwa amevaa kichupi tu pamoja na sidiria. Walikuwa wamekaa kwenye mchanga pembezoni mwa bahari, walikuwa wanapunga upepo na huku alikuwa analamba koni maarufu kama ice cream mmoja, wote wawili kwenye kimfuko kimahaba kweli kweli. Walikuwa wanashia pamoja na kuimega pamoja na kulishana kwa mdomo, na huku walikuwa wanabusiana na kunyonyana pia mate. Macho yalimtoka kweli kweli binti Angelina alipomtazama huyo mwanamume vizuri na kugundua kwamba alikuwa ni mpenzi wake Andrew na yule mwanamke alikuwa ni Amy. Bidada huyu akaanza kuwafuata kwa hasira, lakini rafiki yake akamshika. Niache, niache, usinizuie niende, niache niende. Angelina, please, sijakuleta hapa ufanye fujo, mimi nimekuja kukuonyesha tu kile ambacho kinaendelea basi. Niache, wala mimi sifanyi fujo, niache niende. Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajitoa mkononi kwa rafiki yake na kuwafuata wale wawili kule ambako walikuwa wamekaa. Unajua nini Amy? Leo nilikuwa nataka tuende shopping nikakununulie nguo kali, alafu usiku tukalale hoteli moja amazing sana tule bata. Au unasemaje bebe? Andrew kule walikokuwa wamekaa na mpenzi wake Amy alikuwa anamwambia vile Amy, na huku alikuwa analamba koni pamoja. Lakini pesa itaisha haraka haraka mpenzi wangu Andrew, unajua milioni 10 sio nyingi kabisa, unajua ukianza kuzitumia. Na biashara je, utafanya saa ngapi? We acha hizo bwana, lazima tule bata kidogo bwana, ama hutaki mambo mazuri? Nataka mimi sana tu, lakini nilikuwa nasema tu jamani. Amy alimjibu vile tu mpenzi wake, na huku alikuwa anabusiana mdomoni, na wakati ule ule Andrew aliguswa mkono begani. Alipogeuka taratibu na kukutana uso kwa uso na Angelina, alishtuka kweli kweli bwana Angel. Angelina alishtuka kweli kweli, na huku alikuwa ametoa macho yote yeye pamoja na Amy ambaye huyu alisimama haraka haraka pale pale. Andrew alibaki alikuwa ametulia tulito mara baada ya kukutana uso kwa uso na bidada Angelina, na huku alikuwa kwenye mahaba mazito kweli kweli na Amy pale ufukweni. Walipata ugeni huo wa ghafla ambao hawakuwa wameutegemea kabisa. Amy alikurupuka na kisha kusimama akiwa anataka kukimbia. Hapana, hamna haja hata ya kukimbia. Ungekaa tu muendelee kuenjoy, Angelina alimwambia vile Amy. Oh Angelina, karibu sana. Tulikuwa tumekaa hapa tunapunga upepo mimi na huyo dada hapa tu tuna. Mimi nimekuwa dada yako leo Andrew? Amy aliuliza vile na huku alikuwa amesimama akiwa anamkazia macho Andrew. Hapana Amy, sikiliza kwanza. Angelina nawe tukae basi tuyajadili haya jamani, yanaisha mbona? Tuyajadili na nani Andrew? Na tujadili makitu gani? Tujadili kuhusu pesa zangu ambazo umenipora ama tujadili kitu gani?
Hapana Angelina, pesa mimi wala sijazichukua. Mbona Angel, mimi sina pesa zile, ni zimechukuliwa na wezi tu ndio wamebeba na sio mimi. Sasa mlizokuwa mnazungumzia hapa kwamba milioni 10 sio nyingi, zilikuwa ni pesa gani? Hapana Angel, si unajua tulikuwa tuna endo tunakwenda ama twende? Amy aliingilia kati na kuuliza vile. Amy, subiri kwanza bwana. Kijana huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama. Pesa zangu ziko wapi? Ndio naziomba pesa zangu. Hapana, pesa zako mbona ziko salama tu. Ziko wapi ndio swali langu. Sitaki kujua kama ziko salama ama hazipo salama. Zipo kwenye akaunti yangu ya benki, nitakutumia tu Angelina, wala usijali. Andrew alikuwa anazungumza vile. Bidada huyu alishika simu yake na kisha kuweka sikioni na kuipiga. Iliita taratibu na kupokelewa ikiwa ni kituo cha polisi. Andrew alibaki alikuwa ametoa macho na huku alikuwa anatazama na tu na bidada huyu Amy ambaye alikuwa amejawa na hasira muda ule. Hello Angel, vipi? Safi, shikamoo afande. Marhaba, vipi, kuna habari gani tena? Nilikuwa nasema kwamba afande nimeshampata Andrew, naomba mje haraka kumchukua hapa maeneo ya beach hapa. Oh, vizuri sana, natuma askari kutokea kituo cha karibu hapo sasa hivi, ndani ya dakika moja tu anakuja hapo kumchukua mtumiwa. Nashukuru sana afande. Angelina alijibu vile na simu ilikatwa pale pale. Andrew alibaki tu alikuwa ametoa macho. Kwa hivyo ndio unafanya kitu gani sasa Angel? Tuondoke Andrew, mimi nakuacha hapa hapa. Amy alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo na huku alikuwa anashikana mikono kutaka kuondoka watoroke, lakini walikutana na wanaume ambao waliwazunguka pale pale wakimzuia Andrew asiondoke. Na wale wanaume walikuwa pamoja na yule rafiki wa Angelina ambaye alikuwa amekuja naye. Amy akaruhusiwa kupita atoke, lakini Andrew alibaki ametoa macho na huku alikuwa amezungukwa mduara kusudi asiweze kabisa kuondoka. Angel, mpenzi wangu, vipi tena, mbona unanifanyia kama hivi mwenzako? Mimi mpenzi wako ama Amy ndio mpenzi wako? Lakini wewe ndiye ambaye nakupenda sana Angelina. Haya mambo yote mbona tunaweza kuzungumza na yakaisha? Kwa hivyo Andrew, wewe wakonekana mimi kisa tu huyo mwanamke, si ndio? Na kumbe tulipokuwa tumekaa hapa ulikuwa unanishora tu siku zote na kudanganya danganya tu wewe. Mara utaninunulia pete ya thamani, mara wote tutaenda hotelini, kumbe unipende kabisa. Sasa baki na huyo Angelina wako na usinifuate kabisa, nisione hata simu yako hata mara moja. Amy alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anakimbia mbio mbio. Amy, nisubiri, nisubiri usio. Alikuwa anazungumza vile Andrew, na huku alikuwa anataka kuwapita wanaume wale waliokuwa wamemzunguka kusudi amfuate Amy, lakini alizuiwa kabisa kijana huyo. Unakwenda wapi kijana, mbona hueleweki? Mara Angel mara Amy, wapi ni wapi sasa? Mmoja kati ya wale wanaume alimwambia vile. Niacheni na maisha yangu jamani, niacheni nipite. Alikuwa anazungumza vile Andrew, na huku alikuwa anageuka nyuma na kumtazama Angelina ambaye alikuwa amesimama tu akiwa kimya. Alikuwa anamtazama mpenzi wake huyo akiwa haamini kabisa yale yote ambayo alikuwa anayaona kwake. Na wakati wale wale askari wanne kutoka kituo cha polisi ambacho kilikuwa jirani na eneo hilo ufukweni walikuja haraka haraka na silaha zao mikononi, na walipofika hawakumuulizia mtumiwa. Walimtambua vizuri kabisa kwa sababu alimkuta tayari alikuwa ameshawekwa chini ya ulinzi na watu. Wakamkamata na kisha kumtia pingu mikononi. Yaani mimi kile ambacho nataka ni pesa zangu tu, basi zirudi afande. Mara baada ya hapo huyu mtu anaweza kuwa huru tu. Angelina alikuwa anawaambia vile askari. Lakini Angel, wewe ndio mtu wa kunitia mimi ndani leo kweli Angel? Yaani kisa pesa tu mpenzi wangu, ukumbuki ni wapi ambapo tumetoka baby, mimi pamoja na wewe? Haukumbuki kabisa tulivyospendi pamoja kweli? Wewe wa kunitia mimi ndani leo kweli kituo cha polisi Angelina? Kijana huyu wa kuitwa Andrew alikuwa anazungumza vile tu wakati akiwa ametiwa pingu, ameshikwa na askari hao wanne na walikuwa wanaondoka naye. Acha maneno mengi kijana, twende. Askari mmoja alikuwa anamwambia vile, na huku alikuwa anamkamata suruali yake na kumkwida juu juu kama kibaka. Angelina akatazama pembeni na huku machozi alikuwa anamlengalenga machoni. Rafiki yake alimshika na kisha kumvutia kifuani. Usilie Angel, sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza naye vile kumpatia moyo, na huku alikuwa anampiga piga mgongoni. Yaani kweli mimi ndio kufikia huko kumpeleka Andrew polisi kweli? Alikuwa anazungumza vile Angelina, na huku alikuwa analia. Usilie Angel, huo ni uamuzi wa kishujaa sana ambao umeufanya, wala hujakosea kabisa.
Ni mjinga tu yule mwanaume, na hana maana kabisa. Hajaheshimu kabisa hisia zako za mapenzi wala pesa zako wewe. Amekuumiza kote kote kwenye pesa na kwenye mapenzi pia, lazima alipe kwa makosa yake yote ambayo amefanya. Kwa hivyo usilie kabisa rafiki yangu. Rafiki yake huyo alikuwa anazungumza vile tu na Angelina, na huko alikuwa anamkumbatia, alikuwa anaendelea kumbembeleza tu. Wakati ule ndani ya dakika 10 tayari Endu alikuwa ameshafikishwa kwenye kituo cha polisi cha karibu na fukwe hiyo, akaingizwa kwenye chumba cha mahabusu na kisha kufungiwa ndani akiwa amekunja uso kwa hasira kweli kweli. Tukielekea kule ndani ya hoteli, kijana wetu nabii wa mchongo Samsoni alikuwa anaamka na huku wale akina dada wawili makahaba aliokesha nao usiku kucha kwenye kitanda kimoja, wazungu wakiita threesome, walikuwa bado wanauchapa usingizi. Akatoka na kisha kufungua mapazia katika chumba cha hoteli hiyo, na huku alikuwa anatazama mandhari mazuri ya kuvutia kwa nje. Alitabasamu na kisha kugeuka kurudi tena ndani, na kisha akachukua sindano kwenye begi lake maalum na kuichoma kwenye kijichupa kimoja, na alivuta dawa kwenye chupa hiyo taratibu na kisha akatazama kwa makini. Naweza kuifanya hii kazi mimi mwenyewe tu bila kusaidiana na mtu. Alikuwa anazungumza pale Samsoni na kisha kuipiga piga sindano ile taratibu na kuongoza njia mpaka chumbani. Alisimama mlangoni na kisha kuwatazama wale akina dada wawili makahaba. Aliwakuta bado walikuwa na uchapa usingizi tu. Alisogea mpaka kitandani na sindano hiyo iliyokuwa na dawa za kulevya. Alikaa pembeni ya kitanda, akavuta shuka la mojawapo likimwacha paja wazi kabisa. Akamchoma sindano bidada huyo ambaye alishtuka na kutoa macho yake. Unafanya kitu gani sasa? Aliuliza vile huyu dada, na huku alikuwa anavuta mguu wake, lakini sindano ilikuwa tayari imeshaingia kwenye mwili wake. Mwenzake yule mmoja wa kuitwa Violet mwoga mwoga ambaye alikuwa anamjua Samueli, ambaye alikuwa amelala pembeni kidogo, alikurupuka na yeye kutokea kwenye usingizi aliposikia malalamiko ya mwenzake, naye akachomwa sindano, akakurupuka na kuruka kitandani akiwa anataka kutoka nje ya chumba hicho ili kusudi aondoke, lakini akaishia sebuleni tu mara baada ya kushindwa kutoka nje kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa na kutoka ilikuwa ni lazima kutumia kadi maalum ili kusudi kufungua mlango, na yeye hakuwa na kadi. Kwa hivyo alibaki alikuwa anazunguka zunguka tu, na huku mwenzake ambaye alikuwa amekwisha kuchomwa sindano alikuwa anarembua rembua tu macho na kushinda kabisa kuinuka pale kitandani. Alilala tu na kuendelea kuchapa usingizi. Tafadhali Samuel, naomba usinifanyie hivyo, alikuwa anaomba msamaha dada huyu. Samson akatabasamu tu na kumfuata taratibu huyu bidada ambaye hakukubali kudungwa sindano kiurahisi. Alibeba taa ya umeme kusudi ampiga nayo Samson kwa ajili ya kujihami, lakini kwa bahati mbaya taa hiyo ikampiga mwenyewe shoti ya umeme kwa sababu alikuwa ameishika vibaya kwenye sehemu waya walipokuwa wameingilia. Akaiangusha taa hiyo chini na mwenyewe akaanguka chini mara baada ya kupigwa na ganzi. Samson akamsogelea pale pale na kisha kumchoma sindano hiyo ya madawa ya kulevya taratibu, na kisha akamburuza na kumrudisha tena chumbani bidada huyo, akamlaza kitandani pamoja na mwenzake ambaye alikuwa amebaki. Wakati ule ule kengele ya mlango ilikuwa inagongwa. Samson akarejea sebuleni na kufungua mlango. Alikutana na ule mhudumu wa kiume ambaye aliwaleta wale akina dada wawili makahaba jana jioni. Alikuwa ameshika tray kubwa mikononi lililokuwa na chai, juisi pamoja na vitafuno vya kila aina. Bosi, karibu sana, nimekuletea chai. Asante sana, alijibu vile tu bwana Samson, na huku alikuwa anataka kuipokelea pale pale mlangoni. Hapa na bosi, naileta tu mpaka ndani humo humo chumbani, hauna haja ya kusumbuka kupokelea mlangoni. Acha tu nikusaidia kwa leo, wala usijali. Sawa basi, nashukuru. Vipi huduma akina dada hao umeipenda? Iko vizuri sana, shika pesa yako hii hapa, alizungumza vile Samson, na kisha alikuwa anampatia pesa huyo mhudumu $100 ambayo ni zaidi ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Jamaa huyu alipokea na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Nashukuru sana bosi wangu. Jamaa huyu alifurahia kweli kweli na kuanza kuondoka. Samson akarudi na tray la chai mpaka ndani, akalitenga na kuliweka taratibu mezani. Alikwenda chumbani na kuwakuta wale akina dada walikuwa na uchapa usingizi. Aliwatikisa wakaamka wakiwa wamelegea legea, wanarembwa rembwa tu macho hawajielewi. Akawashika mikono na kuwaleta sebuleni taratibu. Walikaa kwenye makochi, akawaonyesha ishara waanze kula. Wakaanza kula taratibu, wakitii kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa bila kubishia.
Na huu utakuwa ni mwanzo tu. Nataka niwe jeshi na wengine wengi zaidi yenu kusudi kazi yangu ikamilike. Alizungumza vile tu kimoyomoyo Bwana Samson, na huku alikuwa anakunja nne. Samson aliwatazama hao kina dada wawili wakila, na muda ule ule simu yake ya mkononi ilikuwa inaita. Alipotazama namba, ilikuwa ni namba ya babake mzazi ambaye alikuwa amemwacha nchini Nigeria. Naam, halo baba. Samson, vipi, kitu gani kinaendelea huko? Ni mengi tu ambayo yanaendelea baba. Mbona mizigo na biashara ziende kama ambavyo nilikuwa natarajia? Usijali kabisa baba juu ya hilo, kila kitu kipo kwenye mstari. Nakuja mwenyewe. Unakuja lini tena baba? Kesho kutwa nitakuwa Dar es Salaam Tanzania. Lakini baba, singekaa tu nyumbani, mimi ni Sam. Nakuja mwenyewe kushughulikia kila kitu. Viungo vya wanawake sijaviona kabisa wakivileta mpaka leo, na wala mizigo mingine mpaka sasa sijaona kabisa. Sam, utajiri wangu ambao wewe unanufaika nao siku zote haukuja bure bure tu. Ulikuja kwa gharama kubwa Samson. Naona unataka kuhatarisha kile ambacho nimekitesekea kwa miaka mingi sana mpaka nikakipata, eh? Lakini baba ni kabla hata Samson hajamaliza sentensi yake, simu ilikuwa imeshakatwa na babake huyo. Akaitazama na kisha kuja kuona kichwa, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita tena. Na huyu ambaye alikuwa anapiga simu hii alikuwa ni mchungaji Msoe ambaye ni mwenyeji wake kule kanisani. Samson mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa kwa karama na vipawa kutoka mbinguni. Habari za asubuhi mtumishi. Naam mchungaji. Unaendeleaje? Si jambo kabisa mchungaji. Tumekuja hapa hotelini hatuja kuona, tumeambiwa kwamba umehama sasa, hatujajua umehamia wapi, kwenye hoteli gani. Nilikuwa nataka kuja kuonana na wewe kwa sababu kuna jambo nilikuwa naomba tuzungumze. Na ni jambo ambalo sio jema sana, naweza kusema hivyo. Hapo hotelini nimehama mchungaji, kimya kimya kabisa bila kuaga kwa sababu za kiusalama tu. Alafu ni jambo gani hilo ambalo ulikuwa nataka tuzungumze mchungaji? Sio mbaya hata tukizungumza kwenye simu pia, maadamu umenipigia haitakuwa ni mbaya pia. Kuna tukio tu limetokea hapa la kutatanisha kidogo ndugu nabii. Mabinti watatu waliokuja kanisani juzi kwenye kongamano wote hawajulikani kabisa walipo mpaka sasa hivi. Jeshi la polisi limeanza uchunguzi leo kuwatafuta na wameniita kituoni mimi kwa ajili ya mahojiano. Na wakakuhitaji na wewe pia ili kusudi wakuhoji na kukuchunguza. Na mimi nimewahakikishia kwamba wewe ni mgeni wangu safi kabisa, hauna tatizo lolote. Lakini bado wameendelea kusisitiza kwamba wanakuhitaji wewe mwenyewe kama ulivyo, wakitaka kuzungumza na wewe pia. Sawa basi, nitakuja baadaye kuzungumza nao bila shaka. Hotelini hapa sitaki hapa juu ya mtu yoyote ule. Sawa basi, nitazungumza nao. Mchungaji huyu alijibu vile na kijana Samson akamkatia simu. Na hapa sasa lazima nifanye jambo kabla wale akina dada hawajaja na kusema ukweli ukagundulika. Kila kitu naona kabisa kinakwenda kuharibika hapa. Alikuwa anazungumza vile Samson, na huku alikuwa anasimama na kuelekea chumbani, akaongoza moja kwa moja mpaka kwenye kabati lake kulipokuwa na mabegi mawili makubwa. Moja lilikuwa na pesa nyingi kweli kweli, noti tupu za dola za Kimarekani, na begi jingine lilikuwa na chupa kadhaa za madawa. Akalivuta begi hilo lenye chupa za madawa na kisha kulifungua na kisha kaanza kuchanganya changanya madawa. Kwa upande wa mchungaji Msoe, mara baada ya kukata simu alijikuna kichwa akiwa kwenye gari akiwa anarejea nyumbani, mara baada ya kuachana na askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wameongozana naye mpaka kwenye hoteli ya The Paradise ambayo hii alikuwa anaishi kijana Samson hapo mwanzo. Walikuwa wamemkosa kijana huyu ambaye alikuwa amehama kimya kimya kwenye hoteli hiyo. Sielewi kabisa mke wangu kuna tatizo gani hapa, alikuwa anamwambia vile mke wake. Itakuwa ni Mungu tu anatujaribu mume wangu. Mara baada ya kuona tunaanza kukua, kanisa letu linakuwa kubwa, tunaanza kupata washirika wengi kuliko hapo mwanzo, hasa kutoka nje ya nchi kama hivi. Sasa ndio watu wabaya wameamua kuja kutuharibia kazi ya Mungu. Washindwe kabisa kwa jina la Yesu. Mke wake alikuwa anamjibu vile, na huku mchungaji Msoe alikuwa anatikisa kichwa kukubaliana na maneno ya mke wake. Na wakati wa simu yake ya mkononi ilikuwa inaita tena. Alitizama namba, aliona kwamba ni namba ya mchungaji mwenzake, rafiki yake wa muda mrefu. Alipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Naam mchungaji. Msoe, vipi, unaendeleaje rafiki yangu? Naendelea vizuri kabisa rafiki yangu. Vipi habari za siku nyingi?
Ni njema kabisa ise, nimesikia habari bwana, poleni kwa matatizo. Nimesikia kwamba kuna mabinti watatu wamepotea kanisani kwako, hawajulikani kabisa walipo mpaka sasa, na tena walipotea kwenye siku ya ibada. Ndio kilichokufanya unipigie simu? Kwani kuna ubaya bwana Msoe mimi kukupigia simu kukupatia pole kwa janga ambalo limekukuta? Mbona wakati watu wanaponywa na kufungulia matatizo katika maisha yao huku unanipigia simu kunipatia hongera? Mpaka mara baada ya kusikia tukio baya limetokea kanisani kwangu ndio unanipigia simu? Unajifanya unanipatia pole na kumbe unaning'onga tu kiunafiki, si ndio? Ah, sasa huko ambako nakwenda ni mbali kabisa rafiki yangu. Mimi nimekupigia simu kukupatia pole tu, wala sio hayo mengine rafiki yangu. Basi nashukuru sana. Pole yako nimeipokea rafiki yangu. Usijali kabisa, nitakuwa sawa. Vipi, kuna jambo jingine labda? Kingine nilikuwa nakukumbusha tu rafiki yangu kwamba kuwa makini na mambo ya manabii, hasa hawa wageni ambao huwajui vizuri, wanaweza kukusababisha matatizo. Kabla hata rafiki yake huyo mchungaji mwenzake hajamaliza sentensi yake, Msoe alikata simu pale pale. Yaani watu wengine wivu tu wanawasumbua, kwa sababu sasa wananiona naishi kwenye nyumba nzuri, niko na gari nzuri na najaza watu kwenye kanisa. Ndio sasa wanajifanya ni washauri, wananitakia mema. Bila hao manabii wageni ambao wanawasimanga, mimi Msoe unafikiri ningekuwa wapi sasa hivi? Mnataka wote tu wa machungaji wa fukara tu tutembee mpaka soli za viatu ziishe? Alikuwa anazungumza mchungaji huyo na kusonya. Yaani kusema kweli mume wangu, hata mimi nawashangaa. Hata sijui watu wakoje, wanataka makanisa yao tu ndio yafaidike, ya wenzao yabaki vile vile tu. Kama kina mama wachungaji wenzangu kila siku kunisema sema tu, mara o kanisa lako na mumeo mna mambo ya ajabu ajabu siku hizi, mara kina dada washukwe matiti, mara wafanywe kitu gani hivi. Mimi najiuliza hayo yote yametokea wapi kweli mume wangu? Watu wanaonekana kabisa wanachukia sana sisi kanisa letu kupata kibali cha kutembelewa na manabii, hasa nabii huyo kijana ametufanya tubarikiwa sana, wala hajadai chochote kile. Yeye pamoja na baba yake wametupatia nyumba, gari la kutembelea. Hujajua tu mume wangu, hicho kitu ndio kinawaumiza sana watu, wanatamani wangekuwa ni wao, washindwe na walegee kabisa yani. Mama mchungaji naye alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anamuunga mkono mume wake. Gari lao hilo likafika mpaka mbele ya nyumba yao. Walishuka taratibu watu wawili mara baada ya kufunguliwa mlango na dereva wao na kukutana na binti yao Agi, ambaye huyo alikuwa amesimama mlangoni akiwasubiria hasa baba yake. Baba samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumzia kitu na wewe, maana nilikuwa nakusubiri hapa muda mrefu tu, alizungumza vile bidada huyo. Ni kitu gani hicho Agi, mbona unanistua? Baba yake alisimama na kisha kumuuliza. Baba ni kwamba. Kabla Agi hajaanza kuzungumza alisita na kukumbuka kauli ya Samson kichwani. Ukijaribu tu kumwambia baba yako kila kitu ambacho kimetokea kati yangu mimi na wewe, na ukamwambia kitu ambacho kinaendelea kati yetu, basi nitavujisha video yetu wakati tukienjoy mimi pamoja na wewe kitandani chumbani hotelini kwangu. Utakuwa umejiaibisha wewe mwenyewe na sio mimi. Sijui hata utaficha wapi sura yako mrembo. Sauti hiyo alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa bidada Agi, na ilikuwa anarudia rudia kichwani mwake kabla hajaanza kuzungumza na baba yake. Mbona uzungumzi sasa Agi, umeganda tu kama sanamu na kutusimamisha hapa mimi pamoja na baba yako kama masanamu wenzio? Si uzungumze sasa kile ambacho ulikuwa unataka uongee? Mama yake alimuuliza vile mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameganda tu azungumze. Agi, zungumza basi, tumechoka sana wenzako kwa ambako tumetoka, tumeshatibuka tayari unajua. Basi mama na baba mkapumzike tu, alizungumza vile bidada huyo akiwa unyonge kabisa. Baba pamoja na mama yake walitazamana tu na kuguna wakiwa hawaelewi kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa binti yao huyo. Waliendelea tu na safari kuelekea chumbani kwao. Agi alikaa kwenye kochi ya sofa na kujinamia, na muda ule ule simu yake ya mkononi ukaingia ujumbe mfupi wa maandishi. Aliufungua na kisha kuusoma mara baada ya kujua kwamba mtumaji alikuwa ni Samsoni. Naamini kwamba hujafanya kitu ambacho nimekuonya usifanye, mtoto mzuri eh? Meseji ilikuwa nasomeka vile na Agi akajibu pale pale. Nitafanya muda sio mrefu Samsoni, na wala siwezi kabisa kukubali kuwa na wazazi wangu wanaendelea kuishi bila kujua kinachoendelea nyuma ya pazia. Liwalo na liwe tu, na hata hiyo video ambayo wananitisha nayo kwamba unayo, Ni uongo mtupu ambao unajaribu kuutumia ili kusudi nisifanye kile ambacho nataka kufanya. Lakini sawa kabisa Samson, kuambia baba na mama lazima nifanye. Lazima niwafumbue macho yao ambayo waliyafumba wewe. Na kumbe hauna unabii wowote, walitapeli mkubwa kabisa wewe. Agi alikuwa anatuma pia ujumbe ule kwa hasira kweli kweli, na huku mikono ilikuwa inamtetemeka. Vizuri sana. Dakika 0 tu. Samson alijibu vile, na mara baada ya dakika moja ujumbe uliingia kwenye simu ya bidada huyo kupitia WhatsApp. Akaufungua na kisha kukutana na video ambayo hii kwa bahati mbaya simu yake alivyokuwa ameiseti video ilikuwa inajipakua yenyewe moja kwa moja. Akajikuta alikuwa anaicheza na sauti ya simu ilikuwa juu. Alijiona mwenyewe kwenye video alikuwa analalamika kwa sauti, na huku alikuwa analia pale kitandani kwa kijana huyo Samson, na walikuwa hotelini watupa kabisa kama walivyozaliwa. Ilikuwa ni siku ile ambayo alikuwa amekutana wakifanya yao, na kumbe ni kweli kabisa Samson alikuwa amerekodi video. Haraka haraka akaistopisha simu yake na kisha kuinua uso wake. Alikutana na mama yake, alikuwa anamtazama amemkazia macho. Yeye ni binti wa mchungaji mzima, unaangalia upuuzi kama huu kweli Agi? Hebu nipatie simu. Alikuwa anazungumza vile mama yake na kisha akamnyoshia mkono. Agi alibaki alikuwa ametoa macho tu. Agi anasema kwamba nipatie simu usikii. Mama yake alikuwa anazidi kusisitiza vile, na huku alikuwa anamnyoshia mkono na huku alikuwa acheki. Mama, hakuna kitu bwana, ni bahati mbaya tu nilikuwa napita Instagram ndio video hii ikapita nikaifungua tu kima. Nimesema kwamba nipatie simu hiyo Agi usikii. Msichana mzima tena binti wa mchungaji kabisa, umetulia hapo kimya tu unatazama mapicha ya ajabu ajabu, mapicha ya ngono tu, alafu mwimba kwaya mzima kweli. Lakini mama sio hivyo, ni leta hapa hiyo simu nimesema. Mama yake alikuwa anazidi kuzungumza vile, na huku alikuwa anamnyang'anya simu hiyo mkononi mwake kwa nguvu ili kusudi ajiridhishe na kile ambacho alikuwa amekisikia kwenye simu ya binti yake. Lakini kwa bahati mbaya simu hiyo ilimponyoka mkononi na kuanguka chini ikajizima. Mama, simu yangu. Agi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaokota simu yake haraka haraka. Hebu washa hiyo simu haraka. Haiwaki kabisa mama, ona sasa umeshaniharibia simu yangu mama. Ndio Mungu amekulani mjinga wewe. Sasa hivi hapa mnaangalia angalia tu mapicha ya ngono ya nini hayo, kujitafutia malaana tu. Mama yake alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaondoka taratibu. Vipi, kuna kitu gani tena mama Agi? Mume wake alikuwa anamuuliza vile, na huku alikuwa anatokea chumbani mara baada ya kusikia makelele sebuleni. Si mtoto wako ameshaanza tabia za ajabu ajabu. Na mkuta anaangalia mapicha na mavideo ya ajabu ajabu wakati binti wa mchungaji kabisa anaimba kwaya kanisani. Ungemwelekeza tu mama Agi, usitumie ukali namna kama hiyo. Mimi nimelala chumbani mpaka nimeshtuka mara baada ya kusikia kelele sebuleni, nikajua sijui ni kitu gani hicho. Mume wake Bwana Msowa alikuwa anazungumza vile, wakaingia wote chumbani kwao kuendelea kupumzika. Afadhali jamani mama hajaiona hii video. Angeona hata sijui ingekuwaje mimi, sijui ningeuficha wapi uso wangu mimi jamani. Da. Agi alikuwa anazungumza vile na alikuwa anashusha pumzi, akaifuta haraka ile video fupi kwenye simu yake ambayo alikuwa ametumiwa na Sam. Katika upande mwingine tena, bidada Angelina alikuwa amekaa kwenye baraza ya nyumba yao na huku alikuwa amejinamia tu ametulia tuli. Alikuwa anawaza mambo mengi sana kichwani, hasa yale ambayo yalikuwa yanamuhusu Andrew pamoja na mpenzi wake Amy, na yote ambayo yalikuwa yametokea katika siku hizi mbili tatu kwake. Chini alikuwa amesimama Samuel ambaye huyu alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kama kawaida za kukata majani. Alikuwa na simu, alikuwa anapunguza nyasi pale bustanini. Simu ya Angelina ya mkononi ilianza kuita. Alipotazama namba, alikuwa ni askari ule kutokea kituo cha polisi ambao walikuwa wamekuja nyumbani kwao mpaka akampatia taarifa ya kumkamata Andrew. Halo Angel. Abe, shikamoo afande. Maraba, umeona ujumbe wote kwenye simu yako labda? Hapana afande, sijaona ujumbe, huenda umeingia lakini nikawa sijatazama simu yangu labda. Basi nilikuwa nakwambia tu kwamba pesa tayari imesharudishwa ingawa sio yote. Huyu mtuhumiwa alikuwa ameshakula tayari shilingi 500,000 mpaka pale tulipomkuta. Kwa hivyo pesa iliyorudishwa benki kwenye akaunti ya namba yako uliyotutumia ni shilingi milioni 9,500,000 tu, na sio milioni 10 kama ambavyo alikuwa amezichukua. Kwa hivyo hapa bado tunaendelea kumpatia kibano kusudi amalizie hiyo 500,000 iliyobaki.
Nakushukuru sana afande, ndo message naona imeingia hapa kwamba nimeingiziwa pesa. Basi naomba mumwachie tu hicho kilichobaki, wala hakina shida, sio pesa nyingi sana. Mwachie tu huru afande. Ungemlaza hata wiki moja kwanza kusudi ajifunze sasa. Na unataka achiwe tu hata siku moja bado? Afande, mimi ambacho nilikuwa nahitaji ni pesa zangu tu basi. Halafu ile 500,000 nitawatumia kitu kidogo kama shukurani. Si unajua rushwa ni adui wa haki ya binti yangu. Askari huyu alizungumza na huku alikuwa anacheka mwenyewe akionekana alikuwa anataka mara hataki hivi. Nachotaka kuwapatia wala sio rushwa afande, ni zawadi tu ya kwenu kwa kazi yenu nzuri ambayo mmenifanyia. Sawa binti, basi tutamwachia, lakini tutaendelea kumweka chini ya uangalizi wetu. Sawa afande, nashukuru sana. Usijali kabisa mwanangu, tuko kwa ajili ya kazi kama hii ya kuwalinda nyinyi raia pamoja na mali zenu zote. Askari huyo ambaye alikuwa ni baba mtu mzima alikuwa anazungumza vile na kukata simu. Samueli sasa ndipo alipoinua macho yake juu mara baada ya kusikia sauti na kumwona bidada huyo. Ikabidi aache kazi yake ambayo alikuwa anaifanya kwa sababu wakati alipokuwa ameingia nyumbani hakuwa amemuona. Akapandisha ngazi na kumfuata juu juu. Habari za asubuhi Angel. Salama tu, Angelina aliitikia vile. Nilikuwa nimekuja kushukuru kwa zawadi ya baiskeli ambayo umenipatia. Nimeiona ni nzuri sana, lakini haukupaswa kufanya jambo kubwa kama hilo. Kwa sababu mimi niko na baiskeli ilikuwa inanitosha tu, tafadhali. Kwa hivyo nimeirudisha baiskeli yako pale kwa walinzi getini pale, nashukuru sana. Na lakini kwa sasa hivi sihitaji. Kwa nini unakataa baiskeli ambayo nimekununulia Samueli? Hapana Angelina, sijaikataa, lakini nini Samueli? Wewe sema tu kwamba umeikataa wala usizuge, sawa? Mimi nimekupatia zawadi, hauna haja ya kunirudishia. Kama hauitaki sema wazi tu kwamba huitaki, na mimi nitakuruhusu umpatie mtu yeyote ule, kwa sababu imeshakuwa ni yako na sio yangu tena. Wala haitakuwa na shida. Sawa Angel, basi mimi nashukuru sana. Kijana huyu alijibu vile na kisha kugeuka kusudi ashuke kwenye ngazi hiyo, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na maji maji, akajikuta alikuwa anateleza akiwa anataka kuanguka kwenda chini. Angelina ambaye alikuwa amekaa akajikuta alikuwa anainuka haraka haraka kwa kasi ya upepo wa kisulisuli, akamdaka kijana huyo mkononi ambaye alikuwa anataka kwenda chini. Angelina akajikuta alikuwa anaelemewa, alikuwa anataka kwenda chini pamoja na Samueli. Kijana huyo ili kusudi kuzuia hilo, ikabidi yeye ndiye ajivute upande wa Angelina ambaye huyu alimpokea kijana huyo kwa mikono miwili, wakajikuta wote walikuwa wanakubatiana ili kusudi kuzuiana Samueli asije akamwelemea Angelina. Wakaanguka upande wake na Angelina asije akamwelemea Samueli, wakaangukia wote upande wake. Walibaki walikuwa wanatazamana tu machoni. Wakati ule ule kakake mkubwa msichana huyo, yani Paulo, alikuwa anatoka ndani na akafunga breki kali ya miguu yake mara baada ya kumwona mdogo wake huyo alikuwa amekumbatiana na kijana wao shamba boy wa kuitwa Samuel. Alibaki kinywa wazi tu, alikuwa ametoa macho. Alikuwa anaishi, alikuwa amekumbatiana kwa makusudi kabisa, na kumbe ilikuwa ni bahati mbaya, wala hawakuwa wamekusudia kufanya kama vile. Paulo akapiga mruzi na Angelina na Samuel wakastuka na kuashiana haraka haraka. Katika upande mwingine tena, kijana wetu Nabii Feki Samsoni alikuwa bado ndani ya chumba chake cha hoteli akiwa na begi kubwa la vichupa vya dawa na sindano. Alikuwa anavitazama kwa makini tu akiwa na wale akina dada wawili ambao aliwachoma dawa hizo akiwa ameshawapumbaza tayari akili zao. Walikuwa na mrembolia tu macho na kumchekia chekia tu muda wote. Walikuwa wanatii kila kitu ambacho alikuwa anawaambia. Akainuka taratibu na kwenda kabatini, akalitoa begi jingine ambalo alikuwa amelificha ndani sana lisionekane. Alivuta na kisha kuliweka kitandani. Alifungua taratibu ile begi lilikuwa limejaa mikebe kadhaa maalum kwa ajili ya kuhifadhia madini kama dhahabu na almasi. Akaifungua hiyo mikebe na ndani kulikuwa na kete nyingi sana za dawa za kulevya. Safi, alizungumza mwenyewe na kisha kuchukua kete 10 za madawa ya kulevya na kutoka nazo taratibu mpaka sebuleni. Aliwakuta kina dada hao walikuwa wanatazama tu TV kubwa ukutani na huku alikuwa anagongeshiana mikono yao na kucheka tu. Alipotokea tu akanyamaza na kumtazama kwa kumwogopa. Dawa ambazo alikuwa amewekewa kwenye miili yao kwa njia ya sindano zilikuwa zinafanya kazi yake. Zilikuwa na kazi moja tu ya kupumbaza akili na kufanya umtii yeye na kumsikiliza kwa kila kitu ambacho atakuwa anazungumza.
Inabidi msafiri leo usiku kusudi mzipeleke hizi dawa nchini Nigeria. Nimeshawakatia tiketi ya ndege na kila kitu kiko tayari. Tumeelewana? Sawa. Wote waliitikia vile tu kwa pamoja, na sio ilikuwa ni kwa akili zao wenyewe, lakini hiyo ilikuwa ni kutokana na kupumbazwa akili na madawa ambayo alikuwa amechomwa kupitia sindano. Samson alifunga kila kete moja kwenye kijifuko maalum na kuwapatia vidonge, yani kete hizo na glasi za maji kila moja kusudi meze. Akina dada hao, na huku alikuwa anatikisa vichwa vyao, walipokea hizo kete kila mtu na kisha kuanza kumeza taratibu akiwa anasindikiza na maji. Zilikuwa zimefungwa kwenye vifuko maalum vidogo vidogo ambavyo hivi havipitishi maji ili kusudi visilowane hivyo vidonge. Safi sana, alizungumza pale tu Samson, na huku alikuwa anatikisa kichwa kwa kuchukua simu yake. Alipiga kwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye genge lake hilo jipya, na kisha simu ilipokelewa. Na bosi, sasa biashara imeshaanza. Kuna kina dada wawili wanakuja hapo, msiwaulize chochote kile watakapofika kwenu. Wasafirisheni mpaka uwanja wa ndege, wapeni tiketi zao kabisa, kisha mara baada ya hapo muache wasafiri wenyewe, huku wanapokwenda watapokelewa. Maandalizi yameshaandaliwa tayari. Sawa bosi. Jamaa huyo aliitikia vile na Samson alikata simu. Mnaweza kwenda sasa. Samson aliwaambia vile hawa kina dada wawili warembo, aliwapatia pesa dola 200 200 na kuwaruhusu watoke. Taratibu wakiwa wameshapumbazwa wakachekelea tu na kushika hizo pesa za Kimarekani na kutoka ndani ya chumba hicho cha hoteli. Nje ya hoteli hiyo kulikuwa na gari tayari ilikuwa inawasubiria ili kusudi kuwapeleka uwanja wa ndege, yani airport. Walitoka taratibu wakiwa wanamwacha Samson alikuwa amekaa kwenye kochi, alikuwa amekunja nne tu, wakaanza kuelekea nje ya hoteli hiyo. Na njiani yule mhudumu ambaye alikuwa amewaleta na kuwaunganisha kwenye dili hilo la kuwaunganisha kwa Samson kwa ajili ya huduma ya ngono akawakimbilia nyuma nyuma. Akaanza kuwakimbilia nyuma nyuma kule ambako alikuwa anaelekea. He, warembo vipi, mbona sasa mjamnipatia mrejesho pamoja na posho yangu? Aliwauliza vile, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe, lakini cha ajabu walimkata jicho tu wala hawakumsemesha kitu, wakampita kama vile hawamjui kabisa. Hawa vipi, wamekuwa ni mabubu au? Mbona sasa wananipita kama wanajui vile, wakati mimi ndiye niliwaunganisha kwa tajiri? Alikuwa anajiuliza vile huyu mhudumu. Nyie vipi, simameni bwana, mbona mniambii chochote? Mhudumu huyu alikuwa anazidi kuwaita vile kila ambapo akina dada wale warembo makahaba wa mtandaoni wakiwa ni wanafunzi wa chuo walivyokuwa naenda mbele. Wakati walipompita kama vile hawamjui bila kumsemesha chochote, wakati yeye ndiye ambaye alikuwa amewaunganisha kwa mteja huyo tajiri. Jamaa huyo akabaki alikuwa amepigwa na bumbuazi wakati alikuwa anakwenda kuchukua vyombo chumbani kwa Samsoni. Alipofika alibonyeza kengele ya hodi, mlango ulifunguliwa na kijana huyo taratibu. Vipi tena? Asafi tu bosi wangu, naona kina dada ndio wameamka sasa hivi. Nimepishana nao hapo nje, wanatoka. Ndio wameshaondoka. Pita uchukue mzigo uliofuata. Sawa bosi, sasa kwani wamepatwa na kitu gani? Mbona sasa wamenipita tu kama wanijui kabisa, wakati mimi ndiye niliwapatia ile dili kwako? Yaani hata nikiwasemesha kimya tu wameninyamazia tu, hawazungumzii chochote kile. Huenda watakuwa wameamua tu, huwezi kujua. Jamaa huyu aliguna tu na huku alikuwa amepigwa na bumbuazi. Hakuwa na namna zaidi ya kutoa vyombo vyake tu ambavyo alikuwa ameleta chakula asubuhi na kuvitoa taratibu, na huku alikuwa anamwangalia kijana huyo kwa wasiwasi. Vipi, nilikuwa nahitaji wengine wawili baadaye, lakini wawe warembo kuliko hawa zaidi ya leo. Vipi naweza kupata? Samson alimwambia vile mhudumu yule wa hoteli ambaye hakumjibu kitu zaidi, alikuwa anatikisa kichwa tu wakati akiwa anatoka ndani ya chumba hicho. Huyu jamaa atakuwa amewafanya kitu gani wale mabinti mpaka wananipita bila hata kunisalimia, kana kwamba wanajui kabisa mimi? Mhudumu huyo wa hoteli alikuwa anajiuliza maswali tu moyo moyo wakati akiwa anaondoka na tray yake hiyo iliyokuwa na vikombe, sahani, glasi na kadhalika. Samson huko nyuma alikuwa amekaa kwenye sofa tu taratibu, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita. Alipokea na kisha kuiweka sikioni. Naam bosi, leta maneno. Naona mbona wakina dada hawazungumzi kitu chochote kile bosi? Hiyo sio kazi yenu. Nyie waelekezeni wanachotakiwa kufanya na watakifanya basi. Wanawasikiliza vizuri tu.
Mlikuwa mnataka wazungumze kitu gani sasa? Mnataka kuwatongoza ama? Hapana bosi, sikuwa na maana hiyo. Kesho kuna kazi kubwa sana nataka ifanyike kanisani. Mkimaliza kazi hiyo ya kuwasafirisha wakina dada kwenda nchini Nigeria, nataka mje wawili tupange mpango huo mkubwa kwa ajili ya kesho. Siku zimeshaisha, nataka mambo yawe mazuri kabisa. Nivune watu wa kuwafanyisha kazi kama hawa kina dada mnavyowaona hapo. Sawa bosi, tumekuelewa basi, hakuna shida. Jamaa huyo alikuwa anajibu vile na kukata simu. Muda ule ule simu yake ilianza kuita tena, akaitazama na kuona namba ya mchungaji Msoe. Alipokea na kisha kuweka sikioni simu hiyo. Nabii Samsoni. Naam mchungaji. Vipi, unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Naendelea vizuri kabisa mchungaji, sijui wewe na familia yako mnaendeleaje hapo nyumbani? Huko tunamshukuru Mungu kijana wangu, tunaendelea vizuri kabisa. Sasa nilikuwa nasema kwamba kesho tuwe na ibada kubwa na ya nguvu kabisa ya uponyaji. Sijajua kwa kesho ratiba yako inaweza kuwa vipi. Ratiba yangu ya kesho mchungaji iko free kabisa. Waalike tu watu, tena waambie kabisa kwamba kesho sio ibada tu ya uponyaji wa magonjwa sijui nini na nini. Kesho nataka watu wale wanywe wasanze kanisani baada ya ibada. Sawa basi, itapendeza sana mtumishi wa Mungu. Nitazungumza na viongozi wangu wa kanisa na wasaidizi wangu pia sasa hivi ili kusudi tuanze kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya hiyo kesho. Hakika itakuwa ni siku ya aina yake mno. Watu wataifurahia sana hiyo kesho. Waambie tu wawaalike na wenzao, na kila mtu atakula na kunywa na kitakachobaki atabeba na kuondoka nacho kwenda nyumbani. Amen mtumishi, hakuna shida, ngoja nizungumze na wasaidizi wangu hapa tuanze maandalizi ya mapema sasa hivi tu. Mchungaji alikuwa anazungumza vile kwa furaha kweli kweli, na Samsoni alimkatia simu, na huku alikuwa ameshika sindano moja mkononi, alikuwa anaizungusha zungusha tu taratibu. Sasa kesho ndio ile siku ambayo nitawakamata watu wengi na kuwageuza wafuasi wangu watakaonisikiliza katika kila ambacho nitakuwa nazungumza na kunifanyia kazi ile ambayo mimi nitakuwa naitaka. Alikuwa anazungumza vile tu kijana huyo wa kuitwa Samsoni, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Katika upande mwingine tena, kijana wetu Samueli pamoja na Angelina waliachiana mara baada ya kukumbatiana kwa bahati mbaya, wakati kila mtu alipokuwa anajaribu kumzuia mwenzake asianguke pale kwenye ngazi. Samani. Samani pia na wewe. Wote wawili walikuwa wanaambiana vile, na Samueli aliteremka taratibu kuelekea chini bustanini kwake, wakati Angelina alikuwa anajikunguta kunguta na kukaa pale pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo kwenye ngazi ya juu kabisa. Kaka yake Bwana Paulo akaja na kisha kusimama nyuma yake, na huku alikuwa ameweka mikono nyuma, na huku alikuwa anapiga mruzi kwa makusudi. Hatimaye naona shamba boy anataka kugeuka na kuwa baba mwenye nyumba Alizungumza vile kijana huyo. Angelina aligeuka na kisha kumtazama. Unamaanisha kitu gani Paulo? Na hakuna kitu. Unachowaza wewe Paulo sivyo kitu kilivyo kabisa. Angelina alizungumza vile kisha aliinuka haraka haraka na kuondoka kumkwepa kaka yake huyo ambaye alikuwa ameshaanza kumchokonoa chokonoa. Paulo alitabasamu na kushuka ngazi kuelekea chini ambapo alikuwepo Samueli anaendelea tu kusawazisha majani bustanini. Alisimama nyuma ya kijana huyo ambaye alikuwa hajamuona bado. Alikuwa hajagundua kama nyuma yake kulikuwa na mtu alikuwa amesimama. Alifyeka jani moja na kisha alikaruka nyuma na kumdorokea. Hizi sasa ni dharau za hali ya juu, si ndio? Alizungumza vile kijana huyo, na huku alikuwa anatoa majani hayo kichwani mwake aliyokuwa amemchafua. Samueli aligeuka na kisha kumtazama nyuma. Samahani sana kaka, sikuwa nimekuona. Baada ya kuanza kumpata mdogo wangu ndio umeshaanza dharau za mapema namna hii, si ndio? Ukimchukua kabisa si ndio itakuwa ni shida? Unamaanisha kitu gani kaka, mbona sijakuelewa? Ninachomaanisha ni hiki, kaa mbali kabisa na mdogo wangu. Wewe ni shamba boy tu humu ndani na utabaki kuwa shamba boy siku zote. Usithubutu kabisa kujenga mazoea na Angelina hata siku moja, nitakubadilikia. Paulo alikuwa anamuonya vile Samuel kwa kumsota na kidole kifuani kana kwamba alikuwa anataka kumtoboa. Kijana wa watu alibaki alikuwa amedoa tu, haelewi kabisa hayo yote alikuwa ametokea wapi. Paulo aligeuka na kisha kurejea ndani, na huku alikuwa amekunja uso wake mweupe ulikuwa umegeuka rangi, umekuwa mwekundu kweli kweli kwa hasira.
Angelina akiwa kule ndani chumbani kwake, alikuwa dirishani, alikuwa anachungulia chini. Alimuona kakake Paulo vile ambavyo alikuwa anazungumza na Samueli na jinsi vile ambavyo alikuwa anamsontia kidole kifuani. Paulo atakuwa anamwambia kitu gani Samueli? Alikuwa anajiuliza vile maswali mwenyewe Angelina, na muda ule ule simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Aliifuata na kisha kutazama namba, ilikuwa ni ngeni kabisa. Alipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Angel. Sauti ya kiume ilisikika vile. Abe, nani mwenzangu? Samson hapa anazungumza. Ni Samson upi? Namaanisha ni Samson wa wapi? Samson yule ambaye ulinigusa na gari yako nyuma ya gari langu juzi kama sio jana pale barabarani. Oh, tayari nimesha kukumbuka. Unaendeleaje kaka? Salama, sijui unaendeleaje pamoja na familia. Mimi si jambo. Vipi gari lako liko salama eh? Liko salama, nimeshalinyosha tayari kwa fundi. Oh, sawa, sorry, baadaye basi nitakurudishia gharama zako ambazo ulitumia kunyosha hilo gari lako kwa fundi. Maana nilikuwa nimeshasahau kabisa, samahani sana, nilikuwa na matatizo kidogo hapa. Wala usijali, nilikuwa na ombi moja tu kwako, dogo tu kama utojali. Ni ombi gani hilo kaka? Kama liko ndani ya uwezo wangu ni sawa. Tunaweza kuonana sehemu fulani hivi nzuri, tukapata chakula cha mchana, tukazungumza mawili matatu. Mimi au? Ya ndio wewe Angel. Kusema kweli hapana kaka, sina nafasi, nisamehe sana, niko busy busy kidogo. Hapana bwana, usinifanyie hivyo Angel. Tafadhali sana, natamani sana tukutane tuzungumze tu kidogo. Wala siwezi kuchukua muda wako mwingi. Kesho tu hapo sawa? Kwa kesho Angelina akajikuta alikuwa na kigugumizi na huku alikuwa anakuna kichwa tu. Usikatae tafadhali sana mrembo. Okay, sawa basi nitakuja. Usije, wewe nielekeze tu ulipo, mimi nitakufuata sawa? Nitakufuata nje ya nyumba yenu alafu nitakuchukua, sipendi upate usumbufu. Okay sawa. Sorry lakini kama nitakuwa nimekuharibia ratiba zako. Bila samani. Angelina alijibu vile na kijana huyu alikata simu. Angelina alitazama tu na kuishia kuguna. Katika upande mwingine tena ndani ya kituo cha polisi, mlango wa mahabusu ulikuwa unafunguliwa taratibu. Kijana wa kuitwa Endu alikuwa amekaa tu kwenye kona ya chumba hicho kichafu na chenye giza. Ujambazi, toka humo ndani, yule mrembo amekupatia msamaha, la sivyo ungeozia humo wewe. Askari alikuwa anamwambia vile tu kijana huyu ambaye alitoka ndani ya chumba hicho kimya kimya, akaandikisha jina lake na kila kitu, na kuwa alikuwa amelala usiku mmoja tu kwenye kituo cha polisi, na alikuwa amesharudisha pesa za Angelina zote, na kwa zoezi hilo lilikuwa linasimamiwa na askari wenyewe. Alipotoka nje tu ya kituo hicho cha polisi, alisimama nje na huku alikuwa anajishika kiuno. Yaani Angelina, wewe leo ndio wako nilaza polisi mimi? Nasema kabisa kwamba lazima utalipia kwa hili ambalo umelifanya. Lazima utalipia Angel. Alikuwa anaapa vile kwa hasira kweli kweli, na huku midomo ilikuwa inamtetemeka bwana Andrew. Safari ya Andrew mara baada ya kulala kituo cha polisi ilikuwa moja kwa moja kwenda nyumbani kwake na Amy, ili kusudi kwenda kuzungumza naye, ikibidi amwombe msamaha kwa kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Ilikuwa ni nyumbani kwa shangazi wa bidada huyu ambapo Amy alikuwa amelelewa. Alipanda bajaji na huku alikuwa amejawa na hasira mara baada ya kukosa pesa ambazo alikuwa amezipigia mahesabu makali kutoka kwa bidada Angelina, kumkosa Angelina mwenyewe, halafu kingine ilikuwa na kumkosa Amy pia. Bajaji ilikuwa na kwenda mpaka mbele ya nyumba ya bidada huyo, lakini alikutana na umati wa watu waliokuwa wamejaa nje ya nyumba hiyo, na huku kulikuwa kumefungwa maturubai na majungu ya chakula, yani wali pamoja na pilau yalikuwa yamebandikwa, na wanaume walikuwa wanashughulika huku na huku, na upande mwingine kulikuwa na wanawake walikuwa wanashughulika na mboga mboga na vitu vingine. Mwanzo Andrew alidhani kwamba pengine shughuli hiyo ipo kwenye nyumba ya jirani na kina Amy, lakini kumbe haikuwa vile kama ambavyo alikuwa anafikiria. Ilikuwa ni kwa kina Amy penyewe. Alimuita mtoto mmoja mdogo ambaye alikuwa amekuja kushangaa shangaa kwenye sherehe hiyo na kuvizia ubwabwa pamoja na watoto wenzake wengine. Mtoto huyu alikwenda taratibu pale ambapo Andrew alikuwa amemuita. Vipi, ujambo mtoto mzuri? Si jambo, shikamoo kaka. Maraba, vipi, kuna kitu gani hapa? Mbona kuna pilika pilika? Kuna harusi hapa. Harusi? Nani anaolewa?
Sijui ni nani, mimi nimekuja tu hapa kucheza. Mtoto huyu mdogo alikosa kabisa jibu la moja kwa moja kumpatia bwana Andrew. Ni dada yule mweupe mwenye nyumba hii hapa ndio anaolewa. Mtoto mwingine mkubwa kuliko yule wa kwanza alimsaidia mwenzake kujieleza. Alikuwa anaonyesha kidole nyumbani kwa kina Amy. Anaitwa Amy? Anaitwa Auntie Amy ndio anaolewa. Mtoto huyu alimwambia vile Andrew. Bwana Andrew alihisi maji ya baridi alikuwa anamwagika ndani kwa ndani katika mwili wake mara baada ya kusikia habari hiyo. Akachomoka mbio mbio kama umeme na kwenda kwenye nyumba hiyo. Alikuwa anawapita watu ambao walibaki walikuwa na mshangao tu na kuingia ndani ya nyumba hiyo bila kibali. Alikuta ndoa ilikuwa inafungwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Bwana harusi alikuwa na mashehe wamekaa chini wakiapa viapo. Wote walimgeukia yeye kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameingia ndani bila ruhusa na kwa fujo. Kaka, vipi, kulikoni tena, ndoa inaendelea, hebu rudi nje, nani wewe? Jamaa mmoja alimwambia vile na huku alikuwa anamshika mkono. Niache. Niache, Emi yuko wapi? Uko wapi Emi? Umejificha wapi Emi? Andrew alikuwa anauliza vile kwa ukali kweli kweli. Watu wote walikuwa na mshangao na kuzua tafurani. Bwana harusi aliyekuwa amevalia kanzi pamoja na mtandio maalum wa kichwani alisimama na mashehe ambao walikuwa wanamfungisha ndoa wakamshangaa pia. Kuna shida gani tena kaka, na wewe ni nani? Bwana harusi alikuwa anamuuliza vile Andrew. Mimi hapa ndio mume wake na Amy, kijana ambaye anampenda sana. Unathubutu vipi kumuoa mke wangu mtarajiwa wewe? Andrew alikuwa anazungumza vile kwa kujitapa na watu wote walibaki walikuwa na mshangao tu, na kisha aliendelea kuita jina la Amy. Ikabidi wanaume wamshike na kujaribu kumtoa ndani ya nyumba hiyo, lakini alikuwa ni mkali kama aliyechanganyikiwa. Alikuwa anarusha ngumi na mateke ovyo tu. Wote walibaki walikuwa wamesogea kando wakimwogopa tu bwana Andrew. Walikuwa wanahisi labda pengine alikuwa na matatizo ya akili. Muda ule bidada Amy alikuwa amekaa chini tu amepambwa kwa ina mikononi pamoja na miguuni. Alikuwa amevalishwa gauni na kuzibwa uso kwa shera la rangi iliyokuwa na asili ya Mashariki ya Kati. Alikuwa anasubiria kuitwa kwenda kwa bwana harusi wake ama bwana harusi amfuate kule kule ndani ambako alikuwa amefichwa, ikitegemeana na utaratibu wa kiimani jinsi ulivyokuwa, kwa sababu yeye pamoja na bwana harusi walikuwa ni watu wa dini tofauti. Mdogo wake wa kike alikuja mbio mbio na kisha kuingia ndani. Alifunga breki ale manusura anguke na kumwangukia dada yake bibi harusi. Wanawake wote waliokuwa kwenye chumba hicho walipata taharuki, walikuwa wanataka kukimbia. Amy mwenyewe ilibidi asimame. Vipi, kuna kitu gani tena, mbona fujo fujo? Alikuwa anamuuliza pale mdogo wake. Dada, shemeji Andrew amekuja hapa, yupo kule ndani kwa shemeji bwana harusi. Mdogo wake huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Andrew kaja kufanya kitu gani tena jamani hapa? Bidada huyu alichomoka mbio mbio na huku alikuwa amelishika mkononi gauni lake refu na kwenda huko huko. Kundi la wanawake lilikuwa linamfuata nyuma nyuma. Alipofika kwenye nyumba yao ya pili alikuta Andrew alikuwa amezungukwa na watu, alikuwa anafanya fujo mbele ya bwana harusi wake. Kijana huyu aligeuka na kisha kumuona Amy. Alikuwa amevaa shera vizuri na alikuwa amepambwa usoni na mwili mzima. Amy, hivi ni kweli kabisa ndio umeamua kuolewa jana tu tumeachana kule bichi, leo ndio unanifanyia unyama kama huu mwenzako? Sikuwa na chaguo lolote lile Andrew. Nimekaa nawe kwa muda mrefu, nimegundua una mambo mengi sana, sio muuaji kabisa wewe. Huyu kaka bwana harusi muda mrefu sana alikuwa anasisitiza kwamba anataka kunioa. Nilikuwa namkatalia tu kwa ajili yako wewe. Lakini kumbe muda huo wewe ulikuwa na Angelina. Ulikuwa unasema kwamba mmeachana, lakini jana bichi pale nilikuona bado hauna msimamo wa kueleweka. Kijana wa watu nilimwambia jana tu kwamba niko tayari kuolewa naye. Usiku wa jana ule ule akaja nyumbani na kulipa mali yote kwa sababu kesho anasafiri kurudi nchini Oman anapoishi. Kwa hivyo tunaondoka kesho kwenda Oman kuishi huko. Samahani sana Andrew. Amy alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu Andrew machoni. Midomo ya Andrew ilikuwa inacheza cheza kwa hasira wakati akiwa anamtazama bidada huyo, na huku mikono yake ilikuwa inatetemeka. Aligeuza uso na kumtazama na bwana harusi wake huyo ambaye alikuwa amemchukulia tonge kinywani. Alitazama mbele yake pembeni akamwona mama mmoja ambaye huyu alikuwa ametoka kukata viungo vya mboga jikoni akiwa na kisu kikali akiwa karibu yake kabisa. Akamrukia mama huyo na kisha kumpokonya kile kisu mkononi. Watu walipatwa na mshangao walipoatishia kisu na wote wakarudi nyuma. Hakuishia hapo bwana Andrew.
Akamrukia bwana harusi na kanzu yake na kisha akamkaba shingoni na kumwekea kisu shingoni. Tafadhali sana ndugu, naomba usiniue tafadhali. Bwana harusi alikuwa anazungumza vile kwa wasiwasi, akiwa anamsihi kijana huyo asije akamtoboa kwa kisu akiwa ametoa macho. Andrew, usifanye hivyo jamani. Usifanye hivyo Andrew. Amy alikuwa anaruka ruka kwa uoga akiwa hajui kabisa afanye kitu gani. Chagua moja Amy. Ama uahirishe ndoa ama nimuue huyu bwana harusi wako. Andrew alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anasogeza kisu karibu kabisa na shingo ya bwana harusi huyo. Watu wote walikuwa kwenye taharuki kubwa kweli kweli. Katika upande mwingine tena, Samueli mara baada ya kumaliza majukumu yake alikuwa anaifuta futa baisikeli yake mpya ambayo hii alikuwa amenunuliwa na bidada Angelina kusudi aondoke ndani ya nyumba hiyo kurejea nyumbani. Sam, Angelina alimfuata na kisha kumuita vile. Na mwenjo, ndio naondoka kurudi nyumbani? Ya, ndio naenda nyumbani. Okay, sawa, twende basi, tuachana pale mbele, nataka kwenda saluni nikaoshe nywele. Sawa, kwa hivyo nikupakie? Hapana, wacha tu mimi nikupakie wewe. Angelina alikuwa anamjibu vile Samuel ambaye alicheka tu. Yaani wewe ndio utaweza kunipakia mimi kweli? Sasa mbona cheka, unanionaje mimi kwamba siwezi kuendesha baiskeli au? Wacha leo ndio nikuonyeshe kwamba mimi pia naweza. Bidada huyo alikuwa anamwambia vile na kumnyang'anya usukani kijana huyo, na kisha akaiokota baiskeli na kupanda yeye kwenye kiti cha dereva, na huko nyuma kulikuwa na kiti cha abiria. Alisimama na kumsubiri tu Samuel kusudi aje apande nyuma yake kwenye baiskeli hiyo, na kijana huyo alikuwa anamfuata taratibu. Uendesha tu, mimi nitakuwa nakuja taratibu kwa miguu. Samu, utaniudhi sasa. Panda bwana, kwani mimi huniamini kwamba naweza kukuendesha ama inakuwaje? Kwamba kisa mimi mwanamke ndio sitaweza kukuendesha au? Na nikakwambia kwamba wanawake hatuwezi kuendesha kwenye baiskeli. Acha dharau bwana, mimi naweza kukupakia wewe pamoja na ndoo sita za maji kwa ujumla. Wewe umeendesha baiskeli ukubwani tu. Mimi nilikuwa naendesha baiskeli tangu nikiwa mdogo kabisa, nina mwaka mmoja. Baba alininunulia baiskeli ya matairi manne. Basi sawa. Samueli alitikisa kichwa na kupanda kwenye baiskeli hiyo kishingo upande. Alikaa kwenye kiti cha nyuma na bidada huyo alianza kunyonga taratibu akiwa anatoka nje ya geti. Waliingia kwenye barabara ya vumbi na huku baiskeli ilikuwa na yumba yumba. Angelina aliyegoma kuonekana kwamba alikuwa hawezi kuendesha baiskeli, alikuwa amempakiza abiria, alikuwa amekomaa kweli kweli kunyonga pedali za baiskeli hiyo. Umeona sasa mambo hayo Samuel, eh? Ukifanya mchezo na kufikisha mpaka nyumbani kwenu kabisa hivi hivi. Angelina alikuwa anazungumza vile kumwambia Samueli. Alikuwa anageuka nyuma kumtazama huko nyuma Samuel jinsi ambavyo alikuwa amekaa kwenye baiskeli. Angalia mbele basi Angelina, ni hatari unajua. Samueli alimpigia kelele vile bidada huyo ambaye aliporudisha uso wake mbele alikutana na msafara wa kundi la kondoo. Walikuwa wanazunguka zunguka na akajikuta alikuwa anatoa macho na kujaribu kuwakwepa. Alipiga mayowe ya Angelina alipokunja usukani na kupoteza uelekeo. Baiskeli ikaanza kushuka kwenye mteremko kuelekea bondeni. Ilikuwa na dunda dunda tu kwenye mawe. Funga breki, funga breki. Samueli alikuwa anampiga mayowe vile bidada huyo akiwa anataka kumsaidia kufunga breki ya tairi la nyuma, lakini bwana Samueli alikuwa amechelewa. Angelina aliminya breki ya tairi la mbele, baskeli ikasimama, na huku baskeli ilikuwa kwenye mwendo mkali wakati ikishuka mteremkoni, ikanyanyuka tairi la nyuma na kuwatupa mbele, wakaangukia kwenye kifusi, na huku pembeni kulikuwa na ng'ombe walikuwa nakula majani. Kifusi chenyewe kilikuwa ni cha kinyesi kibichi kabisa cha ng'ombe, yani mbolea. Watu wawili Angelina pamoja na Samuel wakajikuta ndani ya kifusi mara baada ya kutupa na basikeli hiyo. Ilikuwa ni baada ya bidada huyo kufunga breki na tairi la mbele badala ya tairi la nyuma kwenye baisikeli hiyo, na ilikuwa kwenye mwendo mkali. Angelina alifikia kulala chali, miguu ikiwa juu, na Samuel alikuwa analala kifudifudi. Uso ulikuwa kwenye kifusi hicho ambacho kiliwasaidia hawakuumia. Huenda kama wangeangukia kwenye sakafu ya kawaida basi wangeumia. Samueli alitulia tuli tu kwa sekunde kadhaa mpaka alipohisi harufu kali kwenye pua zake zilizokuwa zimegusa kinyesi hicho cha ng'ombe. Ndipo sasa aliposhtuka na kugundua kwamba alikuwa amelala juu ya kinyesi hicho. Alikurupuka na kuinuka haraka haraka usoni akiwa amechafuka. Ng'ombe walikuwa pembeni wanakula majani na mchungaji mwenye ng'ombe hizo Walikuwa na watoto ambapo walipogeuka na kuona watu wawili walikuwa wameangukia kwenye kinyesi cha ng'ombe, walianza kucheka tu wenyewe. Angelina alikuwa hana habari kabisa. Akatazama juu na huku alikuwa amelala chali vile vile, akiwa upande wa pili wa kifusi hicho kilichokuwa kimerundikwa kinyesi kibichi na kikavu cha ng'ombe kwa ajili ya mbolea. Alipiga chafya na kujaribu kuinua mikono yake. Ndipo sasa alipohisi alikuwa ameshika vitu laini mkononi na pua zake zikaanza kusikia harufu kali. Alipogeuka kutazama alipokuwa amelala, alikutana na kinyesi cha ng'ombe. Alikurupuka haraka haraka na kushuka kwenye kifusi hicho na kuanza kujifutafuta nguo yake kwa mikono, lakini badala ya kupunguza uchafu akajikuta ndio kwanza alikuwa anazidisha, kwa sababu mikono yake yenyewe ilikuwa ni michafu. Oh jamani, Samu, eh. Angelina alikuwa anapiga makelele vile. Samuel haraka akamkimbilia. Vipi, kuna kitu gani tena? Alimuuliza vile. So naona jamani, kuna mbolea ya ng'ombe jamani, naomba nifute. Alikuwa anamwambia vile kijana huyo, na huku alikuwa hajamwangalia usoni. Alipoinua uso wake na kumtazama akamwona alikuwa ni mchafu kama yeye tu, na tena zaidi mpaka usoni kwenye pua alikuwa na kinyesi cha ng'ombe. Angelina alishindwa kabisa kujizuia, akaangua kicheko. Unashika kitu gani sasa? Samuel alimuuliza vile, na huku alikuwa anajitazama tazama vizuri. Hey, jamani, yani wewe mwenzangu mpaka puani kabisa umejawa na mbolea ya ng'ombe. Bora hata mimi waje umejiona. Yaani kuanzia kisogoni mgongoni kote kumejaa tu mavi ya ng'ombe. Samueli alikuwa anamwambia vile Angelina, ambaye huyu alipeleka mkono wake mpaka nyuma kisogoni na kujishika. Akagundua kwamba kweli alikuwa na kinyesi cha ng'ombe, na watu walitazamana na kugundua kwamba walikuwa ni wachafu. Tofauti yao ilikuwa ni mmoja alikuwa amechafuka mbele na mwingine alikuwa amechafuka nyuma. Angelina msichana huyo akaanza kucheka, kujishika mwenyewe, na alikuwa anamcheka na Samuel ambaye wala hakufurahia kitendo hicho. Walianza kutembea taratibu mpaka kwenye baisikeli ambayo ilikuwa imeanguka chini peke yake. Samuel akaiokota na kisha kuikagua ikiwa sawa, haijaharibika kabisa, na kisha akaipanda na kumtaka Angelina apande pia. Angelina aligoma kupanda na Samuel hakuweza kupanda peke yake, ilibidi aikokote na waondoke taratibu, na huku akiwa kimya tu wanatazamana. Angelina akajiziba mdomo wake, anatamani kuendelea tu kumcheka Samuel vile ambavyo alikuwa amechafuka, na huku kijana huyu alikuwa amekunja uso safari hii. Alikuwa anawaza ni kwa namna gani ataweza kufika nyumbani kwa hali kama hiyo, akiwa ni mchafu kabisa na nuka mbolea ya ng'ombe. Yote alikuwa amesababishwa na binti Angelina mwenyewe kwa ubishi wake wa kung'ang'ania kuendesha baisikeli, na huku alikuwa amempakiza mtu nyuma, jambo ambalo kumbe alikuwa wala haliwezi. Walifika mpaka njia panda ya kuelekea nyumbani kwake na Angelina, na upande mwingine kuelekea barabara kuu ya lami ambako ndio Samuel alikuwa anaelekea, ambaye alifuata njia hiyo na kuondoka kwa utaratibu bila hata kumsemesha chochote Angelina. Samuel, Angelina alikuwa anamuita kijana huyu. Alipomuona alikuwa anaondoka tu kimya kimya. Aligeuka na kisha kumtazama na kusimama. Vipi, niambie Angelina. Hivyo ndio wanaondoka hivyo kweli mpaka nyumbani kwenu? Usingeenda nyumbani uoge kwanza na ubadilishe nguo kwanza ndipo uende kwenu? Angelina alikuwa anamshauri vile Samueli. Samueli alimtazama tu msichana huyo na wala hakumjibu kitu chochote. Akaiokota basikeli yake na kudandia juu kwa juu, na huku alikuwa ananyonga padili za baisikeli hiyo taratibu. Alikuwa anaondoka na huku alikuwa na shati lake jeupe ambalo lilikuwa limechafuka na tai yake ilikuwa inamning'inia. Watu barabarani walikuwa wanamshangaa tu vile ambavyo alikuwa amechafuka. Angelina alishusha pumzi na kugeuka taratibu kurejea njia ya kwao kwa mguu, na kulikuwa sio mbali sana. Alipofika getini kwao alifungua geti bila kubisha hodi na kuingia kwa mashare. Aliwakuta walinzi wao, mmoja alikuwa amesimama na mwingine alikuwa amekaa kwenye kiti. Alipowapita wote wakaziba pua na kumshangaa akiwa ni mchafu kweli kweli. Alikuwa anatoa harufu ya kinyesi cha ng'ombe. Akapandisha kwenye ngazi haraka haraka kuelekea ndani kwao kwa machale, mama yake ambaye alikuwepo asije akamuona na kumgundua. Wakati alipoingia kwa kunyata akielekea chumbani kwake, alipokunja kona tu alikumbana uso kwa uso na mama yake ambaye huyu alikuwa anatokea kule kule chumbani kwake. Cha kwanza alichokifanya mwanamama huyo ni kuziba pua zake. Umetokea wapi Angelina? Mbona ni mchafu hivyo unanuka kabisa? Vipi, kuna kitu gani? Nili tu mara moja nilipata majanga huko nilipotoka mama.
Angelina alikuwa anamjibu vile mama yake na huku alikuwa anampita mita kadhaa mbele yake, na kaka yake Paulo alikuwa amesimama akiwa anatazama tu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Niliona walikuwa wametoka wote na baisikeli hawa, na mwanzoni niliwakuta walikuwa wamekupatiana pale kwenye ngazi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati ya hawa watu? Paulo alikuwa anajiuliza vile tu na huku alikuwa anamfuata mama yake taratibu. Paulo, umemwona mdogo wako alivyorudi mchafu? Yaani ananuka kabisa, hata sijui alikuwa wapi. Niliona walikuwa wameongozana na yule kijana Samuel yule shamba boy yule, hata sijui alikuwa anaelekea wapi. Walikwenda na Samuel? Ndio hivyo mama, na nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea kati yao, sio bure mama. Mtazame sana binti yako Angelina huyo. Kijana huyo alikuwa anazungumza vile na kumpita mamake huyo ambaye aligeuka na kumtazama. Paulo atakuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo? Mwanamama huyo alibaki alikuwa anajiuliza tu maswali na huku alikuwa anatafakari kauli ya kijana wake huyo. Katika upande mwingine tena, mwanamama Monica alikuwa amejiandaa tayari kwa ajili ya kutoka kwenda kanisani jioni hiyo kwa ajili ya ibada yake na mama katikati ya wiki. Alimwaga wifi yake Siwema na kutoka mlangoni, na huku alikuwa anakumbana uso kwa uso na mtoto wake Samuel ambaye huyu alikuwa ndio anaingia vyumbani. Mwanamama huyu akashika pua kwa sababu ya harufu kali ya kinyesi cha ng'ombe ambacho alikuwa anakisikia kwa kijana wake huyo. We Samuel, vipi ndio amekukuta yapi hayo? Mbona umerudi mchafu kama hivyo, mwili mzima una harufu kali, sijui ni harufu gani hiyo? Mbona unanuka sana kama hivyo? Nilisukuma tu na gari mama, nikaangukia kwenye kinyesi cha ng'ombe. Haya, ondoka haraka, ondoka, nenda kaoge kwanza eh? Mwanamama huyu alikuwa anamfukuza Samuel na huku alikuwa anaguna na kuziba pua zake. Kijana huyu akaingia ndani haraka haraka na huku alikuwa anampita shangazi yake Siwema ambaye huyu alikuwa sebuleni, ambaye naye aliziba pua zake kutokana na harufu hiyo kali. Mwanamama Monica akiwa na mkoba handbag begani alianza safari ya taratibu kuelekea kanisani ambako huko hakukuwa mbali, na huku alikuwa anaimba nyimbo za kwaya yao ya kina mama. Alikuwa anajikumbushia tu, na siku hiyo kulikuwa na mazoezi. Mita kadhaa mbele alimuona mtoto alikuwa na kipande cha mkaa mkononi. Alikuwa kwenye ukuta wa fremu iliyokuwa imefungwa. Walikuwa wamepakwa rangi siku nyingi tu, akiwa anaandika andika ukutani. Je, ni kitu gani kiliendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa Double Sam na mimi naitwa Felix Mwenda.